Kwa jina naitwa Yakubu Isa Timka, nimetoka kijiji cha Kibrashi, kata ya Kibrashi, wilaya ya Kilindi. Ni mkulima wa zao la alizeti, nimeleta mafuta ya alizeti. Mafuta haya yanapatikana kijiji cha Kibrashi karibu na stendi. Karibuni sana. Mafuta haya ni mafuta ni mazuri ambayo yamechujwa vizuri kama mnavyoyaona hapa, na mafuta haya ni ambayo hayana chemical. Karibuni sana, tunapatikana Kibrashi.
Naitwa Smith Mganga kutoka kikundi cha Waloti kilichoko katika halmashauri ya wilaya ya Kilindi. Kikundi cha Waloti kinajihusisha na utengenezaji wa bidhaa mbalimbali zinazotokana na vitambaa. Tunazalisha begi, tunazalisha shuka na bidhaa nyingine nyingi ambazo zinatengenezwa kwa kutumia vitambaa. Leo tuko katika maonyesho ya Nane Nane mwaka 2026 ambayo yanaenda kwa kauli mbiu ya Tambua Soko,Zalisha kwa Tija, Kutekeleza Dira ya 2050. Kwa hivyo hapa tuko katika banda la halmashauri ya wilaya ya Kilindi. Kwa hivyo leo tumekuja na bidhaa zetu ambazo ni begi. Bidhaa hizi tumezizalisha baada ya kuona gap katika masoko. Kwa kiasi kikubwa katika masoko kulikuwa kunapatikana begi ambazo ni za Kichina. Begi hizi zilikuwa zina kaudhaifu kidogo katika kudumu kwake. Kwa hivyo tukaamua kukaa na kupata namna ambayo tutatengeneza begi zitakazofanya kazi ile ile lakini zitadumu kwa muda mrefu zaidi. Kwa hivyo begi zetu zinatumia vitambaa ambavyo ni imara, ambavyo kiasili vililengwa kwa ajili ya kazi nyingine ngumu kama vile kutengenezea sofa za kukalia. Kwa hivyo tunavitumia kutengenezea begi ili kupata begi ambazo zina uimara na zenye kubeba hisia za utulivu na faraja unapokuwa nayo mgongoni au mkononi. Kwa hivyo biashara kama biashara inahitaji mtaji. Baada ya kuwa na wazo, tulihitaji kuwa na fedha kwa ajili ya kutafsiri wazo letu katika vitendo. Kwa hivyo tulifanikiwa kupata uwezeshwaji wa mkopo kutoka halmashauri, mkopo wa asilimia 10 ambao umetusaidia kuboresha miundombinu yetu ya uzalishaji, lakini vile vile pia umetusaidia katika kuboresha namna ambavyo tunasambaza bidhaa zetu. Kwa hivyo haya yote yametuongezea fursa ya kufikia soko kubwa zaidi, lakini pia kutanua upana wa uzalishaji kwa kuwa na watu wengi sana katika uzalishaji tofauti na mwanzo.